Asante kwa ajili ya neema. Sifa na heshima na utukufu ni ya kwako. Tunakutukuza na kulibariki jina lako takatifu. Asante kwa sababu unastahili na hakuna Mungu mwingine tena mbinguni, duniani na kuzimu. Asante kwa ajili ya uaminifu wako juu ya maisha yetu. Roho Mtakatifu, turidhie tena mbele zako. Tuyaridhie mawazo yetu, uridhie mioyo yetu. Na Mungu, katika jina la Yesu, mtumie Roho wako Mtakatifu kutufundisha na kusema na kila mmoja katika jina la Yesu. Amen. Karibu kaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wangapi walifanya yale maombi niliyowafundisha? Nimeona moja, mbili. Fanya hivi kwa ujasiri. Kama hujafanya sio dhambi. Asubuhi kabla hujashuka kitandani. Mmefanya? Nani anaweza kunipa ushuhuda wawili? Nataka wawili, watatu. Umekutana na nini? Mimi mwenyewe nimefanya. Nilikufundisha lakini nikaenda nikafanya tena. Bwana asifiwe sana. Imagine nimekutana na kitu cha ajabu mno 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 mno, wala sikuomba chochote. Niliamka saa 10 nikaanza. And it was very amazing. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi yani ndo naanza kwa kushuhudia mimi, alafu wewe wa pili jiandae. Chobi andaa mic. Alafu mpe yule mama pale nyuma na mwingine. Bwana asifiwe. Sikuomba kitu kingine. Nilisikia tofauti na mpya. Huo ni ushuhuda wangu. Ingawa Mungu alinitumia kukufundisha. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilifuata maelekezo kama nilielewa kwamba unaomba kwanza Roho Mtakatifu akupe ufunuo. Kwa hiyo kuna ndoto ambayo nilikuwa nimeota kabla. Kwa hiyo nikaomba Roho Mtakatifu anifunulie kile ni kitu gani. Baada ya kuomba nikalala tena. Nikapata ufafanuzi wa kile nilichokuwa nakiona kwamba changamoto iko pale, kwa hiyo nikajua namna ya kuiombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Huyo ametumia ile roho ya ufunuo. Nakumbuka niliwaambia eh? Hiyo ni ya kwa. Kuna ile nilikwambia before hujafanya chochote. Nani ameomba hayo? Mimi ndo hayo nimeomba. Nani ameomba hayo? Yale ya kuongea na Roho Mtakatifu nilikwambia kabla hujashika simu, kabla hujafanya chochote, uanzane na Roho Mtakatifu. Nani ameomba hayo? Dada wewe umeomba yapi? Ulinyosha. Wewe kwenye kona mwisho. Wewe mwenye sweta begani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umetupa maelekezo mawili. Kuna ile ya Waefeso 1, ile wanaomba mara nyingi wakati wa kulala.
Amina.
Ndio mimi naombaga. Na hii ya asubuhi, ile ya jana ya Roho Mtakatifu ya kabla hujakanyaga chini. Niliamka kweli nikaambia Roho Mtakatifu aongoze njia zangu. Na nikamshukuru, lakini pia nilipata, yani nilikuwa na ile hamu ya kuomba. Yani niliomba nikaendelea kuomba na baadaye nikamwambia Mungu aweke mngojezi kwenye kinywa changu. Baada ya hapo nikajiandaa nikaenda kazini. Na kweli nimefika kazini leo sikuwa na maneno mengi. Yaani Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kila niliyekuwa nimekaa naye nilikuwa namwambia habari za Yesu.
Amen. Naweza mkampigia Yesu makofi. Mimi nimeshika tu leo, sikuwa na maneno mengi. Maana yake anakuwaga na maneno mengi. Leo alikuwa na neno la Mungu. Haleluya. Kuna haya Chobia, niambie ya kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi pia niliomba yale maombi kwamba napoamka asubuhi mwambie Roho Mtakatifu kwamba fanyika mngojezi moyoni pangu. Lakini pia na aniongoze. Na kwa kweli kuna jisikia mwepesi hata asubuhi nilipokuja hapa nilikuwa na amani sana.
Amen. Bwana asifiwe. Sasa kuna kitu mmekiacha. Nilikwambia muda wa utulivu. Mnakumbuka eh?
Mpate muda wa kufanya nini? Wa kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tunapataga nguvu nyingi za Mungu na Mungu kukusemesha habari yako ni penye utulivu. Si kwamba usiombe kabisa, yani kuna wakati hiyo ndio starting point yako, kwamba unapoamka unaanza kuzungumza na Roho Mtakatifu, then una take, yani nilitumia sijui ndio you take your time, unachukua muda, unakaa kimya bila kuomba chochote, hata kama umeota ndoto mbaya, nilikwambia jana, hata kama umekimbizwa, hata kama ulinyongwa, tulia kwanza na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakumbuka eh? Kwenye ule utulivu kuna kitu Mungu anafanya. Mimi nimefanya hivyo leo, baada ya tu kushukuru nikaingia kwenye utulivu. Kwenye ule utulivu ndio nguvu nyingi za Mungu huwa zinaachiwa. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo kwenye ule utulivu ndo nilipokea tena nguvu za Mungu mpya. Na kila itwapo leo huwa tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu sio mara moja. Kila siku unahitaji ubatizo. Sasa pale ndio hicho kitu kinaweza kutokea. Bwana asifiwe. Amen. Na hicho kitu cha utulivu kinakufanya unasikia Mungu anachotaka kufanya kwako. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza kukuambia kitu kitakachotokea. Mungu anaweza kukuambia chochote cha kwako siku hiyo, au anachokitaka kwako wewe umfanyie. Sio kama unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Tunaendelea na somo la leo. Haleluya. Leo jana niliacha lile na asubuhi nimefundisha. Sasa sijui kama nitaweza kurudia. Leo nataka niende kipengele kingine. Urithi wa watakatifu ulio katika Kristo Yesu. Kipengele kinachosema hali yako ya kiroho inavyoweza kukufanya upokee urithi kutoka kwa Bwana. Hali yako ya kiroho inavyoweza kukufanya upokee urithi kutoka kwa Bwana. Kwa lugha nyingine, hali yako ya kiroho inachangia sana wewe kupata urithi wako kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Unakumbuka jana nilikwambia, nilikutolea tu mfano nikakwambia hata wazazi wakitaka kurithisha watoto, mzazi ana watoto watano, usifikiri watoto watapewa urithi sawa, sio kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mzazi, kuna mtoto aliyemvutia sana. Jana nikatoa mfano wa kiwanja Bagamoyo, Kigamboni, nilitoa mfano mwingine ambaye ana kasheshe, nikatoa mfano kama mzazi ana kiwanja Sumbawanga, yeye anatupwa Sumbawanga. Si kwa sababu, lakini ni kwa sababu jinsi alivyompendeza naye alisema mzazi. Na sisi hivyo hivyo hata mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hali yako ya kiroho, hali yako ya kiroho inatengenezwa na mahusiano yako binafsi na Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa sisi watu wengi huwa hatuzingatii sana hali yetu ya kiroho, tunazingatia mahitaji tulionayo. Ngoja nirudie tena. Watu wengi sana hatuzingatii hali zetu za kiroho, maendeleo yetu ya kiroho, ukuaji wetu wa kiroho, shida tulizonazo kiroho, hatua tunazotaka kiroho. Sisi Wakristo wengi, yaani unaona sijajitoa hapo, nimesema sisi, maanake mimi, wewe na Wakristo wengine tunakuaga tunazingatia tatizo linalotutesa. Na mara nyingi sana Mungu anatumiaga tatizo ili kutuvuta. Sijui kama unanielewa vizuri. Mungu akitaka kukupeleka mahali, Mungu akitaka kufanya kitu, mara nyingine anaweza kutumia tatizo kama chombo cha kukutengeneza. Kwa sababu lile tatizo litakufanya unaenda sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mara nyingi sana watu wengi wakipita kwenye mapito ndio wanaomba sana, ndio wanamtafuta Mungu sana. Sijui kama unaelewa. Wakipita pito fulani wakavushwa kwenye ule utukufu, huwa wanajisahau. Uongo kweli? Yaani wanajisahau kabisa, yaani wana relax kabisa, hawatafuti chochote. Kwa nini? Wanaona wako kwenye hali ya utulivu. Lakini sisi tunasahau kujua kwamba unapopitia changamoto A, ukilimaliza utarelax kwa muda. Jamani, hata tukiandika A B C, kuna interval kati ya A kwenda B. Si kuna interval? Wale tulikuwa tunaandika alfabeti zamani, si kuna interval? Sasa capital letters, kuna interval. Kwa hiyo na wewe ile interval ya kusubiria kuinuliwa kingine, kama tengenezo kajaribu kingine kulingana na hatua ulionayo.
Tungekuwa tuna ufahamu wa kiroho kwa kiwango cha juu, tungekuwa tunatakiwa, sijui natafuta lugha ya Kiswahili, ambao tuwe tunadumu sana. Bwana asifiwe. Tuwe tunafanya nini? Tunadumu sana, au tuwe tuna tabia, asante sana Roho Mtakatifu, tuwe tuna tabia endelevu ya kumtafuta Bwana. Amen. Tuwe tuna nini? Tabia endelevu ya kumtafuta Bwana. Kiingereza mnaita persistence, eh? Consistency. Consistency. Nsi. Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha Wagalatia 4. Mwingine anasema, yani nimemsikia mtu mmoja yuko hapa mbele ndo anataka sasa anirekebishe na sijamuuliza. Wagalatia 4. Nataka nikuonyeshe kitu. Tungetakiwa tuna tabia endelevu. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu. Hivi unafikiri familia zote zingekuwa na tatizo? Wewe unafikiri kanisa lingeja zisingeja? Na wauliza lisingeja? Mnaona wale watu walikuwa wanatoka nchi mbalimbali wanaenda kwa TB Joshua. Unafikiri kweli wote walikuwa wanaenda kumsalimia TB Joshua? Wengi walikuwa na matatizo. Maana yake watu wengi hawaendi kwa Mungu bila matatizo. Hawaendi kwa Mungu kwa sababu wanampenda Mungu. Wanaenda kwa Mungu wakiwa na matatizo. Tukiangalia historia za wokovu hapa, tunaambia mimi niliokokaga kwetu watoto walikuwa wanakufa, kafa wa kwanza, kafa wa pili, nilivyoona watatu wamekufa, mimi ni watano, nikakimbilia kuokoka, ndio nikapona. Ina maana ungekuwa wa kwanza ungeshakufa. Kitabu cha Wagalatia 4, naomba nisaidie kusoma hapa, siwezi kusoma sana kwa ajili ya mwanga. Karibu soma. 1-2.
Wagalatia 4:1-2, maandiko yanasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
Okay. Wagalatia 4:1-2. Bwana asifiwe. Anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi, huyu mrithi ni nani? Ni wewe na mimi. Bwana asifiwe. Biblia inatuambiaje kwenye kile kitabu cha Rumi 8:16-17? Sisi ni warithi turithio pamoja na nani? Sisi ni warithi wa Mungu, sio tu warithi. Usiweke empty pale, usiweke dash. Sisi ni warithi wa Mungu turithio pamoja na Kristo. Sasa huyu mrithi tunamzungumzia hapa leo kwamba hali yako ya kiroho inaamua kiwango chako cha kufanya nini, cha kurithi, au kipi unachopaswa kukirithi. Kwenye hichi kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa wote. Anasema bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho sheria ya kiroho na ya kimwili ni sawa. Sijui kama unanielewa vizuri. Sheria ya kiroho na ya kimwili ni nini? Ni sawa. Haijalishi mzazi amekufa tajiri kiasi gani, ana mtoto wake mmoja wa pekee na ni mdogo, hawezi kupewa ile mali. Uongo kweli? Atapewa, ataandikiwa, lakini atapewa mwangalizi wa kuiangalia ile mali na kuitunza mpaka wakati utakapowadia wa yeye kuwa nini? Mkubwa. Mmeelewa sasa eh? Sheria ya kiroho na ya kimwili ni sawa katika ulimwengu wa roho kwa Mungu. Hata kama we ni mtoto mzuri kiasi gani, kama kiroho we ni mtoto, kuna vitu hutarithi. Sijui kama unanielewa. Ni haki yako, lakini hutapewa. Kwa nini? Anasema anasubiri wakati ulioamriwa. Huo wakati ni nini? Maanake ukikua ndio unaamriwa kufanya nini? Kupokea urithi wako. Na uzuri wa Mungu haangalii kama kwetu kwamba mtu akikua mwili ana miaka 18, ana sauti nene, au msichana ana uwezo wa kuwa mtu mzima wa kuzaa, wa kuoa na wa kuolewa. Hapana, Mungu anaangalia ukuaji hapa na hapa. Bwana asifiwe sana. Ufahamu. Sijui kama unanielewa. Hivi huku mjini hamna watu wajinga, lakini anaitwa kubwa jinga? Hamna.
Hamna. Si kuna watu wazima lakini akili zao ni za kitoto. Maana yake huyo mtu hafai kurithi chochote. Bwana asifiwe sana. Jamani, si wapo? Kwa nini unaogopa kusema? Mwangalie jirani yako, mwambie hivi hakuna huku mjini makubwa majinga. Ukiona amecheka tunamuhisi. Muulize, sio kuna makubwa majinga huko mjini? Unapokuwa mtoto kiroho, unawekwa chini ya uangalizi, kwani bado unafananishwa na mtumwa. Maana yake mtumwa hafai kukaa kwenye nafasi za kifalme. Sio kama unanielewa vizuri. Unafananishwa na nani? Na mtumwa. Kwa kuna watu wanaomba sana, Mungu niinue. Mungu anasikia sauti ya mtumwa, anasema mtumwa hufai kukaa hapa, Mungu nisaidie. Kwenye ulimwengu wa roho unaweza kuwa unaongea nisaidie, Mungu anasema mtoto huyu ananiomba nimsaidie kweli, nimpe. Mungu hawezi kukupa. Wazazi wote mlioko hapa, hata kama unampenda mtoto wako kiasi gani, yuko form 1, una gari, anataka kutakiwa kwenda shule mbali, huwezi kumpa mtoto wako funguo za gari aendeshe. Uongo kweli? Kwa nini? Ni unamchukia, ni unampenda? Kwa ajili ya nini? Tena usalama wake. Sio kama unaelewa? Tena nini? Usalama wake. Maana yake kuna vitu Mungu hakupi, sio hakupendi, ni kwa usalama wako. Maana yake wewe ni mtoto. Hivyo vitu ukipewa vitakuoverload, vitakuua. Kwa Mungu anakusubiri ukue. Ndio maana nimekuambia hivi, kanisa tunatakiwa tutafute sana kukua kiroho kuliko kuondolewa matatizo. Maana yake kiwango chako cha kukua kiroho kinaamua Mungu kukupatia vile unavyostahili. Kuna wakati unaomba kile unachotaka, Mungu hakupi unachotaka, Mungu anakupa unachostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tunatafuta tunachotaka, Mungu hakupi unachokitaka, Mungu anakupa unachostahili. Sasa ukikuta kwenye maombi mtu anakuambia napitia hichi, hicho unachokipitia si kazi, sio ndio jibu lako. Huenda ikawa asilimia kubwa hicho unachokipitia ni njia au ni sababu ya kutengenezwa kwako ili upewe kilicho bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ili upewe nini? Kilicho bora. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tukienda tunamwambia Mungu nipe hichi, nipe hichi. Kuna kitu Mungu amenifundisha sasa hivi unikuti, yani ni nakuwa hata kama niko kwenye maombi nimefunga, sijui naenda kuomba nini, naenda mbele za Mungu namwambia nimekuja kama sadaka. Nimekuja kama nini? Sadaka. Ninachojua mimi ni nani? Sadaka. Anasema sisi ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Akasema tuitoe miili yetu kuwa dhabihu. Kwa hiyo hata kama nimefunga namwambia Mungu leo nimefunga tu, mimi ni sadaka. Alafu namwambia nitengeneze. Sikia maombi ninayoombaga. Nitengeneze ili nikufae wewe. Nitengeneze kwa ajili yako. Nitengeneze kwa ajili ya ufalme wako. Nitengeneze kwa ajili ya mapenzi yako. Nitengeneze kwa ajili ya kusudi lako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikishamwambia nitengeneze, yeye ni mfinyanzi. Pale ninapoona mimi niko sawa, huenda ikawa kuna mahali nimeharibika na sijui na sioni, lakini Mungu anaona nilipoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake pale nilipoharibika ndio kizuizi cha kunizuia kupata hatua mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninamwambiaga nitengeneze namba moja kwa ajili yako. Maana yake akinitengeneza kwa ajili yake, chochote anachotaka mimi nikifanye, ananifanye kama yeye, lazima nitengenezwe niweze kuwa qualified kutumiwa na yeye. Sio kama unanielewa? Kwa ajili yake, mpaka kwa ajili ya neno lake, kwa ajili ya mapenzi yake. Si unajua mapenzi ya Mungu yanauma, au hamjui mapenzi ya Mungu yanauma? Hamjui mapenzi kama hujafikia kutenda mapenzi ya Mungu, unachagua hichi na hichi. Hichi ni kizuri, cha Mungu ni kigumu. Unakifanya cha Mungu ukilia. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Ukiona hujafikia hiyo level, unafanya mapenzi ya Mungu ukilia, bado hujafanya. Ukiona, ngoja nimwambie mdogo wangu, ukiona hujafikia, Mungu hajakwambia fanya hichi, ukafanya kwa machozi na kwikwi, bado hujafanya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wengine wanasema hamna. Muulize Ibrahim, ana ng'ombe wengi, ana ngamia wengi, ana kondoo wengi, lakini Mungu hakuwa na shida na ngamia wala ng'ombe. Usifikiri ni kazi ndogo. Mungu akasema nakuja kutoa mwanangu, natafuta mtu duniani atakayekuwa na moyo kama wangu, Atakayesubutu kutoa mwanaye. Wewe unafikiri Mungu ni kazi ndogo kumleta Yesu? Kama kuna mwanadamu aliweza kumtoa mtoto wake, kwa nini yeye Mungu ashindwe kumtoa mtoto wake? Bwana asifiwe sana. Kama hujafikia level, hata kama ni sadaka unatoa, sadaka unayotoa kwa furaha, bado sadaka Mungu anayokutuma ukatoa ukilia, that is it. Hiyo ndio sadaka. Hiyo ndio sadaka. Bwana asifiwe sana. Kama unaona una milioni 100 benki, unatoa milioni 10, bado hujatoa. Maana si 10%. Unamkumbuka yule kijana akaja akamwambia Yesu, tena akaja kwa mbwembe, mwalimu, nifanye nini ili niweze kurithi? Maana penye urithi pana gharama. Hakuna urithi usio na gharama, hakuna. Bwana asifiwe. Akamwambia mwalimu, nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Kaja na mbwembwe. Na kumbuka, ngoja niweke staili nzuri. Kumbuka tu, ngoja nisiwaangalie nyinyi. Kumbuka tu matajiri wanavyoongeaga kwa dharau na watumishi, especially mtumishi akiwa hana kitu. Sio matajiri wote, baadhi. Sio kama unanielewa? Maana dogo alikuja ni tajiri. Mwalimu, nifanye nini niweze kurithi ufalme wa Mungu? Akamwambia shika amri. Ambia mimi amri nazijua. Tena toka nikiwa mdogo mimi nazijua. Yesu akamwambia kumbe unazijua? Akamwambia nenda kauze vyote ulivyo navyo. Ukishamaliza kuuza njoo nifuate. Andiko likaja kichwani, itakuwa siku za mwisho, itakuwa watu wanapenda nini? Fedha. Akaondoka, hakuuza. Hakufanya nini? Hakuuza. Maanake kwake yeye, nisikilize vizuri, kwake yeye mapenzi ya Mungu yaliyofungwa kwenye maisha yake ya kurithi ufalme wa Mungu haukuwa kwenye amri, ulikuwa kwenye kutoa. Kwa nini? Amri ameshika, amezikariri, mali imeshikana na nafsi. Sio kama unanielewa? Yesu akasema na mtu akitaka kunifuata ajikane. Maanake pale alikataa kujikana, ajitwishe msalaba wake kila siku na anifuate. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, mnanielewa? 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 Kwa hiyo Mungu akusaidie ukue. Kwa hiyo ili mimi nifae, namwambiaga Mungu nitengeneze. Siombei tatizo. Tatizo likija nitamwambia Mungu nitaliombea hilo. Lakini sifungi tena, siombi tena kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya dhahabu, kwa sababu nimegundua kuna vitu nikifanya Mungu atanipatia hicho ninachostahili. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa sababu very simple, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kama nikimwambia nitengeneze kwa ajili ya ufalme, niweke mimi ni chombo chako kwa ajili ya nini? Ya ufalme na kwa ajili yako. Hamna ufalme bila mfalme. Kwa hiyo yeye mfalme anitengeneze kwa ajili yake na kwa ajili ya nini? Ya ufalme. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua shida nyie mlioko hapa mnaonisikiliza wote, mnaonisikiliza hapa na huko YouTube, nyie ni vile vyombo vya kula Christmas. Hamwezi kuelewa. Hamwezi kuelewa ninayosema. Mimi ni kile chombo nyumbani ukitaka kunywa maji kuna wanawake wale ana kikombe chake. Tena kuna mama hapa mko vizuri na mnafanya kazi nzuri, lakini huwezi kunywa chai na kikombe kilichovunjika. Niletee kile kikombe changu cha plastiki. Uongo kweli? Akitaka kupika wali, niletee ile sufuria, anaitaja kabisa. Maana ile sufuria ni nzuri na inaweza kupika wali nini vizuri, na ingawa imefanya niseme imezeeka. Na sufuria zingine mpya zipo. Sahani akikuta, kwa nini nimepanga hizi sahani? Sahani fulani hazipo, mamangu uongo kweli. Kwa hiyo kuna sahani ambayo karo inajua, kwenye karo isipofika hata karo inashtuka. Kuna mwiko, mimi ni mwanamke najua, anapikia mboga, ana miko mipya, tuna mpaka hivi vimiko vya plastiki, lakini ana kamiko chake cha mbao kilichoungua kimekaa kama mkoma asiye na vidole, lakini hako ndo anapikia na enjoy. Uongo kweli? Lakini huo ndio mwiko ambao ni favorite kwake, na anajua nikipikia mboga inakuwa nini vizuri. Anakwambia hii ndio nakoroga vizuri pande zote, afu mboga ishiki chini. Uongo kweli? Mimi ni mama, kwa hiyo naijua. Bwana asifiwe. Una ufagio mzuri mpya, Lakini unasema leta ule ulioanza kukatika vichwa, ndio unatoa uchafu nini? Naongea uongo? Una brush jipya, lakini ile jipya halitoi uchafu kama lile lililochoka. Uongo kweli? Sasa nimwambie wa mama. Kwa hiyo iko hivi, wewe usiyetumika katika ufalme ni kama vile vyombo ulipewaga kwenye harusi siku ya send off, mpaka leo havijawahi kutumika, na vipo, na bahati nzuri au mbaya unaweza kufa na ukaviacha. Mimi mamangu alikufa akaacha sahani zake alizopewa kwenye harusi, watoto wake wamegaiwa isipokuwa mimi, nikashukuru kweli. Sio kama unanielewa? Sasa wewe unayetumika kwenye ufalme kila saa, kila siku, ni kama kile chombo kinachoenda kuoshwa kila saa. Kwa kile chombo kinachotumika sana, I'm telling you, kina thamani sana kuliko kile kinachokaa kabatini. Kwa hiyo mimi nikiendaga mbele za Mungu najijua, sikumbuki siku nimepumzika, siendai kama vile vyombo vya kabatini, naendaga kama vile vyombo yale masufuria ya ugali. Unakumbuka zile sufuria za zamani za ugali? Unajua kuendelea nako kuzuri, Mungu ametusaidia sana. Na ile sufuria ya ugali, na sufuria ya ugali inajulikana ina tundu. Haisimami na ina mashimo, ina tundu hapo katikati. Kwa hiyo ili isongee ugali unatanguliza nini? Sema unga. Sasa kwa nini isitunzwe na Mungu? Kwa mimi natanguliziwa unga. Kiufundo kimekatika, Mungu ananitengeneza. Sina tena maombi mengi ya kuomba. Ndio maana nikirudi naambia nitengeneze nifae. Nitengeneze nifae nini? Lukuma, chukua hiyo. Chukua hiyo itakusaidia. Yaani na mchungaji anajua kabisa kwa nini amechukua hiyo itakusaidia. Usiwe na maombi mengi, mwambie Mungu nitengeneze nifae. Na kisikusumbue ukienda kwa watu wakakukataa. Kisikusumbue. Mimi huwa kinisumbui nikienda kuhubiri mahali watu wakakataa ule ujumbe. Maana yake nilicho nacho sio chako. Kuna nilicho nacho ni cha kwao na watakipokea hata nisipomwekea mkono. Kwa neno la Bwana atafunguka na atahama. Na nimepokea shuhuda nyingi sana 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 sana. Siwawekeagi mkono, nafundisha kwa mbali. Wengine wanasikiliza YouTube, wengine wanatazama YouTube, wengine wako kwenye nchi hii, wengine wako nje ya Tanzania, lakini wananiambia neno Mungu analokutumia kufundisha sio neno lako, neno Mungu analokutumia. Ukifundisha mwalimu, ninatoka sehemu A kwenda sehemu B. Sio kama unanielewa? Anasema neno lako, mtu anaweza kanitumia message yuko mbali nchi nyingine. Ananiambia mwalimu, kwa hiyo kama hivi nikienda unipe na linki. Nikienda nawaambia niko kwenye semina sehemu fulani. Wanafuatilia. Kwa nini? Anakuambia ninahama from one place to another place. Bila kufanya nini? Kumwombea. Maana yake nimetengenezwa, nina cha kwake. Sio kama umeelewa. Hii biashara ya kwenda kulia siku 40 mchungaji, nitakuja kufa na umri umeshaenda. Na siku 40 niombe upako. Kwa kazi gani? Anajua atakachoniwekea kimebeba upako kiwango gani. Sio kama unanielewa. Hakuna kitu Mungu atakachokupa kisiwe na backup ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jifunzeni kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kutengenezwa. Wewe ni mtoto, ni mrithi mtoto. Mungu akutengeneze ukue katika jina la Yesu uweze kupata haki ya urithi. Amen. Mmenielewa kidogo? Amina. Hey. Yaani sijichukulia, yani hata siku moja. Watu gani walikuwepo asubuhi nikamwambia role model wangu mimi kwenye Biblia? Mliokuwepo asubuhi si mnakumbuka? Si unakumbuka nimesema role model? Huyo role model akitajwa kila mtu anaona aibu. Na nikawaambia kwa nini ni role model wangu. Aliharibika sana, lakini alitengenezwa sana. Hasa nani kwambia hatuharibiki? Bwana asifiwe. Wewe ambaye huharibiki, sielewi. Bwana asifiwe. Tunajikwaa, tunaumia, tunakwazika, na mtu akikwazika kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kikubwa sana cha kimungu kinamegeka. Kwa hiyo usijidanganye, you are very safe. Ndio maana tujifunze kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya maombi ya matengenezo. Kwa mfano, mtu anapitia kwenye ndoa, ndoa ni ngumu, kila siku anakemea, anakemea nyumba ya baba yake, anakemea nyumba ya mama yake, ameshakemea roho zote za kurithi, mpaka hujui tena ufanyeje, mpaka hujui tena uombeje. Na bahati mbaya siku hizi Watumishi wengi wasanii, yaani Mungu anisaidie hichi kitu, yaani kila nikisema sitasema afu roho nasema, anakuambia toa 500,000 alafu utapona. Hiyo 500,000 ungechoma nyama ule uwe mnene kama mimi. Ni kweli. Nenda kwenye maombi, mwambie Mungu nitengeneze mimi, mtengeneze yeye. Hiyo inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Nitengeneze mimi, nifae kuwa mume mke wa huyu, mtengeneze afae kuwa mume wangu. Sio kama unaelewa. Ndio maana kuna saa akikukwaza, wewe unafikiri mkitukwaza tunakuona mtu tena. Ukinikwaza nakuona mbuzi. Na wewe nikikukwaza unaniona nyumbu. Kwa hiyo nyumbu na mbuzi hawezi kukaa pamoja. Uongo kweli? Yaani anakuangalia ile picha ya uzuri inaondoka, inakuja bora nyumbu mzuri, anakuja ngiri, nguruwe pori. Yaani usoni kwa mume wako unaapia kama nguruwe pori. Ukika unasikia unatukaniwa mama yako, unatukaniwa baba yako. Maana yake anaona nilitoka wapi nikaoa nguruwe pori. Na anakuita nguruwe mkubwa wewe. Usifikiri amekosea, amekuona nguruwe. Tena hata sio hao wa mjini wa kisasa, pori. Na wewe ukimwangalia unamuita, yani ukiamua kuremba unamwambia sheti wewe. Si unajua sheti? Shetani unafupisha tu. Sheti wewe. Au shetino. Unaenda unaremba tu lakini unamalizia shetairo. Unamuita Kilatino. Lakini ukienda kwenye matengenezo, Mungu nitengeneze. Atakutengeneza kwenye mpaka kwenye moyo wake. Maombi ya matengenezo hayaishi kwako, yanaenda mpaka kwenye moyo. Kinachomfanya na kuona na kukutafsiri vibaya, Mungu anashughulika nacho. Anashughulika na chanzo cha tatizo. Badilisha mfumo wa maombi. Haleluya. Badilisha nini? Mfumo wa maombi. Peleka atengenezwe. Amekuchosha, nataka mwagie msalabani, mwambie nimemleta msalabani, mtengeneze. Tengeneze. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeah. Ngoja niachie hapo. Mimi issue ya ndoa ngoja niache hapo. Sababu nasikia mtu anafanya hivi anasema aendelee, siendelee. Kinachofanya mtu ameonekana kuwa amekuwa kiroho. Ngoja nikuonyeshe kielelezo. Sio kwa sababu umeokoka miaka 20 iliyopita, hakuna. Sio kwa sababu umeokoka toka ukiwa ujana sasa hivi umezeeka, hakuna. Sio kama unaelewa vizuri. Kinachokufanya umekuwa kiroho ni viwango vyako vya ufahamu katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Narudia, kilichokufanya uonekane umekuwa kiroho si kwa sababu uliokoka nyumbani kwenu ukiwa msingi. Sikazi umesha backslide siku nyingi na umeacha wokovu, na kuna watu mko hapa na wengine mnanisikiliza, kawokovu kaukwata ndo kanawashikilia. Kawokovu kanini? Kaukwata. Anakwambia mimi nilikuwa kiongozi wa UKWATA. Yaani mpaka anaolewa ni kiongozi wa UKWATA. Mpaka anaoa, ameoa na ule moto wa UKWATA. Sasa hivi Mungu amemuinua, moto wa UKWATA umekufa zamani. Hana moto wa mkurugenzi. Kuna moto wa mkurugenzi na moto wa UKWATA. Moto wa UKWATA unaua vidudu vidogo vidogo. Sio kama mnaelewa. Vitengo vilivyokuwa vinakuzuia ukiwa chuo ni tofauti vya sekondari, ni tofauti na hivyo vinavyo saa hii. Sasa hivi umeoa na umeolewa, umeunganisha vita. Kuoa mtu umenunua vita yake, kuolewa mmecombine vita. Haya, Mnyaturu plus Muhaya iliko ziko nini? Vita ya ngapi? Sio kama unaelewa. Ulimwengu wa roho mna vita, hamjui kuoana. Ni madhabahu ya Kinyaturu, madhabahu ya Kinyakyusa mmeunganisha. Wewe unajua madhabahu yenu ya Kinyakyusa ilivyo ngumu. Mkasema bahati nzuri sisi tumeoana Wanyakyusa. Kuna Wanyakyusa wacha Mungu, kuna Wanyakyusa wachawi. Sasa mmeoana madhabahu. Okay, nimesema hicho. Kinachokufanya mtu uonyeshe umekuwa kiroho ni viwango vyako vya ufahamu. Namba 2, kinachokufanya uonekane umekuwa kiroho ni jinsi unavyoweza kutatua mambo, kwenye mabano matatizo, kwenye mabano makubwa hekima ulionayo. Sio kama unaelewa hekima ulionayo, jinsi unavyoweza kutatua mambo au matatizo Kwenye bracket, kiwango cha hekima ulicho nacho kinaonyesha kiwango chako cha ukuaji wa kiroho. Bwana asifiwe. Na nikisema kutatua, kuna kutatua physical na kuna kutatua spiritually. Mnakumbuka niliwafundisha siku ya kwanza ile kwenye kitabu cha Waefeso, mwili kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mnakumbuka hiyo kwamba kuna kila kitu, kuna namna ya kutatua nini tatizo. Bwana asifiwe. Sasa hapo nitaongea. Familia nyingi sana zimeharibika kwa sababu si tu uchawi, si tu ubaya, ukosefu wa hekima. Hii nisikilize. Ukosefu wa nini? Wa hekima. Ukosefu wa nini? Wa hekima. Jana kuna mtu nilikuwa namwombeaga miaka mingi iliyopita. Jana nilipomaliza maombi mchana tena nakumbuka, nikamkumbuka. Roho Mtakatifu akaniambia mpigie, nikanyanyua simu. Mtu ambaye ni miaka mingi iliyopita, zaidi ya 15. Na nikampigia, nikamwambia fulani, alafu sijaisave namba yake naikumbuka kichwani. Imagine unaijua mpaka namba ya mtu kwa kichwa, ni mtu nilikuwa nambeba sana. Si unanielewa? Sikuhitaji phone book nitafute, nilipiga tu tata, nikampigia fulani, Bwana asifiwe. Ananiambia Amina mwalimu, ananiitaga teacher, Amina teacher, unaendeleaje? Naambia mimi sijambo, niko salama. Mwalimu, nabarikiwa, naonaga klipu zako. Namwambia atukuzwe Yesu. Wewe unaendeleaje? Mnaishi wapi? Sio kama unaelewa. Mnaishi wapi? Akaanza kunieleza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa familia ya namna hiyo, hii nitaongea wala sitaruka. Familia ile ni mtu mke na mume. Alafu mama mkwe akawa na access kubwa sana kwa kijana wake. Huyo mama ana watoto wa kiume wawili tu. Watoto wa kiume wawili tu. Ni mama mjane aliyefiwa na watoto. Kwa hiyo sasa mimi naongelea mwali wake ndo nilikuwa nazungumzia na kueleza background ya mwanaume. Sasa yule mama inaonyesha mume wake alikuwa ni kweli tajiri sana, na inaonyesha alipewa kiwango kikubwa cha nini? Cha upendo. Na kiwango chake cha malezi, alilea watoto wake, lakini alikumbatia sana watoto wake wa kiume. Mimi zamani nilikuwa nawaita hivi mababy boy nikiwa msichana. Umesikia? Yaani kijana hataki nisogelee akinisemesha. Dada mambo, namcheki. Hili ni baby boy litapeleka vita nimaliza mjini huyu haisi kunioa baby boy. Maana yake baby boy he can't fight anywhere. Anapiganiwa na nani? Na mama. Sio kama unaelewa. Kwa mama yale malezi akawakumbatia watoto. Watoto wamekuja kuoa. Kumbuka sasa, wajane mtanisamee msinikasirikie. Yule mama alizoea kuonyeshwa nini? Sema mapenzi. Na wa mama na wa baba penzi huwa aligawanyiki. Penzi alifanya nini? Mama mkwe anatamani upendo wa kijana wake, na binti wa watu anatamani upendo wa nani? Sema wa kaka wa watu. Kwa hiyo ndani ya nyumba wakawa wananyang'anya nini? Sema mapenzi. Mama anahitaji mapenzi ya mtoto, binti anahitaji mapenzi ya nani? Ya mume wake. Mama akawa anakuja anatia kambi kwenye familia. Mambo yakawa yanasheki. Mwanaume haendi kazini. Mwanaume anafanya kazi kwenye mtandao. Sema anafanya kazi kwenye mtandao. Hata kama mimi ni bosi wako nakufukuza. Kama mshauri, wewe unaenda. Assistant wake anapika asubuhi sana, anapiga kazi vizuri, anamwambia kuna kitu fulani na kitu fulani, unisainie hivi ili tuweze kuchukua pesa tuweze kufanya. Yeye anasaini, kalala nyumbani. Anasema yani sasa hivi mambo yamerahisishwa. Nafanya kila kitu kwenye mtandao. Nikitaka kulipa bili nalipa kwa M-Pesa, nikitaka kufanya navuta tu hela nalipa. Sio kama unaelewa. Bwana atusaidie. Kuna vitu mnavitengeneza in the name of digitali and wepesi. Siku ukifukuzwa kazi unamuona shetani. Umesahau ulikuwa ni ujinga, umesahau ulikuwa ni uvivu, umesahau ulikuwa ni nini? Uzembe. Sio kama unaelewa. Ghafla mambo yakawa yanayumba. Mambo yakawa yanafanya nini? Yanayumba. Yalivyoanza kuyumba, wakawa wameenda kwenye maombi. Wakasikia hawa wakuprofe. Hawa wakaenda. Kafika kule, ameonekana tu hivi. Akamwambia kuna mtu anachangia anguko lako. Nani? Sasa kuna mtu Naona anachangia wewe uendi. Kwa hiyo wanarudi nyumbani, wanasema tu, yani hapa mbivu na mbichi zitaeleweka mpaka tumpate mchawi. Yaani hao wajinga wanakulaga hela zenu. Wakaenda bwana sasa kwenye maombi, wanaambiwa watoe hela, wakaenda tena kwa mtu mwingine. Hapo akiambiwa hivyo mwanaume anajua mke wake ni nani? Ni mchawi. Mama mkwe anamwambia chanzo cha matatizo yako ni nani? Ni mke. Yule kijana akaweka ukuta mkubwa sana na mke wake. There is no way Mungu asikupige kwa kumuona mke wako ni mchawi au ni mbaya, kwa sababu Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, apata kibali mbele za Bwana. Lile andiko hata yule mwanamke asipolia litakupiga. Na alikuwa analia mchana asubuhi. Akiwa na gari, mwanamke haruhusiwi kupanda gari, mama anapanda. Siku moja wakanikuta kipindi kile na ile fire ile nilikwambia udelete, nikawa nafundisha mahali, tumetoka hivi, mke akawa na mimi kwa sina gari, natembea na mguu by FOOT. Teacher tukupeleke? Nikamwambia asante. Sasa nikaambiwa kaa mbele teacher, nikamwambia sio adabu, uko na mke wako, mama kaa mbele. Ah, huyu akaaje hapa? Nani anakaa? Mama. Nikamwambia mama, mama anakaaje mbele? Mama anakaaje mbele? Unajua mimi zangu nyeusi, nyekundu, blue, manjano natwanga hapo. Mama yako anakaaje mbele? Ubavu wako ni nani? Sio kama unaelewa. Nikamchenjia. From there mke akawa anakaa mbele. Akaja akaniambia, teacher umenisaidia, unajua siku hizi napanda gari. Mambo yakawa mabaya sana, akafukuzwa kazi. Akaenda kutafuta msaada mwingine kwa mtumishi mwingine. Sisi tunaowahubiria neno la Mungu la kweli huwa hamtupendi, mnapenda shortcut. Wakaenda mahali akaambiwa andika jina la huyo mchawi, leteni. Mje na sindano, mlete na $200. Kila sijui sasa sijajua ni kila kichwa au ni mtu. Wakaenda na $200. Kumbuka wewe haulipi vitu kwa dola, haulipi kwa dola. Kwa hiyo na Arusha jinsi dola iko juu. Kwa hiyo kaenda kutafuta dola ili apeleke kwa nani? Na manabii ni wajanja, anakutibu kwa pesa za kigeni. Kaenda na majina yake na sindano. Sasa sindano ni akili ya kijinga. Anaambiwa tutaomba na kupa mwezi, adui atakuwa amekufa. Hiyo sindano choma kwenye hilo jina. Nionyeshe kwenye Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo inasema nini? Wakachoma kwenye hilo jina. Lakini nabii amekusanya hela. Wakaondoka. Kwa kadiri wanamfanyia yule mtu ubaya, kwa kadiri mambo yao yanakuwa mabaya. To make story short, matatizo mengi yanayotokea kwenye familia hayasababishwi na shetani, yanasababishwa na ukosefu wa hekima. Hekima inakupa kutatua tatizo. Sijui kama unanielewa vizuri. Sasa unapoenda mtu unaambiwa mke wako ni mchawi au mume wako ni mchawi au mama mkwe ni mchawi au baba mkwe ni mchawi, Mungu anasemaje? Hapata kuwepo na uganga wala na uchawi juu ya nani? Alisema hapata kuwepo na uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Maanake uganga unaweza ukamsumbua kidogo. Uchawi ni lile jina la upako. Israeli ni jina la nani? La Yakobo after transformation. Sio kama mnanielewa vizuri. Maana yake kwa kiwango unabadilishwa, hakuna uchawi unasimama juu yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukuaji wako wa kiroho utaonekana kwenye matatizo. How to handle it. Kwa hiyo familia nyingi, ukienda mtumishi akikuambia leta pesa ni adui yako, chukua hiyo pesa, kama amekutuma 500,000, nenda kaangalia nyumbani kwako kuna kasoro gani, fanya renovation. Kama hamtapatana mje mniambie. Kabadilisha akaweka viti vipya sebuleni mkae vizuri. Kabadilisha, kanunue kapeti jipya lenye sponge, mkikanyaga sebuleni mnachekeana. Kwa nini kapeti litatekenya miguu yenu? Kwa sababu ukimwangalia umuoni nyumba, unasikia kikapeti kinafanya kimguu kinafanywa masaji, unaanza kujichekesha chekesha tu, wewe mafulani nini, kumbe ni kapeti linakutekenya. John anasema naenda kununua.
Takusindikiza, mtatuelekeza maduka. Bwana asifiwe. Mmeona eh? Familia nyingi zimepasuka si kwa sababu ya shetani, viwango vidogo vya ukuaji wa kiroho. Tafuta kukua kiroho. Haleluya. Namba 3, dalili ya kukuonyesha umekuwa kiroho, jinsi unavyoweza kuchukuliana na wengine. Jinsi unavyoweza kuchukuliana na wengine. Mwingine asema hivi, mtumishi, nachukulianaje na mtu linanikwaza kila siku? Nachukulianaje? Pia niwachekeshe hapa. Unajua uzuri sana mume wangu hayupo hapa, kwa hiyo nitawashuhudia. Siku moja mimi nilipokuwa msichana nilikuwa napenda disco. Asikwambie mtu, hamna muziki nilikuwa sijui. Na hamna muziki nilikuwa sichezi. Hakuna nyimbo, mpaka nyimbo za Kihindi najua kuziimba na kukatika. Alikuja kwetu siku moja akachungulia getini akanikuta ndio kwanza nimepamba moto. Tena nilikuwa nacheza taarabu. Kijana watu walivyokuwa mpole na mnyenyekevu akataka kuzimia getini. Lakini afanyeje? Ndio kwanza nimefika. Ikabidi tu aingie ndani. Akaingia ndani. Wakati naongea nikaanza kupunguza kisauti cha redio, lakini kumbuka bado kilikuwa ni taarabu, inabidi tu unajaribu kupunguza, unapunguza, unapunguza, unapunguza mpaka unakaa sawa. Bwana asifiwe. Usifikiri nikimwambia Mungu nitengeneze nitengeneze, kwa yatengeneza. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu nilikuwa napenda muziki, siku moja nilikuwa kwenye sema, ni mwaka jana ni mwaka jana kweli au ni mwaka huu mwanzoni, nikumbuke. Sasa akawa amekasirika. Tuko naye kwenye huduma. Sasa inaendaje kuhubiri mtu kakasirika? Na kisabufa changu chumbani. Na mimi naekaga vinyimbo vi praise nini? Asikio sikuweka praise. Kaanza kuchomekea kamziki kabobo. Kwa nini? Namjua anapenda nyimbo za nani? Alikuwa anapenda za nani? Kwa hiyo baada ya kutumia hata Roho Mtakatifu nikaanza kuamsha la kwake la ndani. Yesu alikuwa anapenda za Bobo. Nikamwamshia. Unajua hapo anaposema hivi, unajua Bobo alikuwa anaimba nyimbo za amani, nikamwambia nilikuwa nakuvuta, unajui tu, jini akili. Hiyo ndoa yako ni akili kuiendo. Kakileta, mimi napenda bolingo. Nikamweka nikasema sasa nikiweka nikajaribu kofi. Hivi ngoja niwaulize eti wanandoa. Hivi utamwimbia yeye wimbo gani mume wako wa ndoa? Wa mapendo? Uko single, hiyo ni akina nani? Sasa wewe umeshasema ati hapana, nimempata wangu. Hauwezi kumwambia wewe kichwa maji. Sasa ngoja nimlete. Kuna msemo mjini unasema DJ walete. Nikasema wewe hautanishinda hapa. Hapa nimekuja kuhubiri Injili. Nikaanza kumwekea wimbo mmoja, nikaanza kumfundisha. Sasa huo wimbo sio dhambi kwa sababu ni wa dini. Unamtaja Mungu. Uzina. Uzina ni tata. Si mnaujua? Yeye mwana. Nikamwekea. Nikamwambia njoo nikufundishe kucheza. Kumbuka mama nilikuwa najua kukatika zamani. Mimi nacheza pale ndani, kacheka mpaka katoa machozi. Niko natafuta ufurahi, naenda kuhubiri. Natafuta ufurahi, naenda kufanya nini? Niko kwenye huduma. Naendaje? Hata kama nimekamata mashetani yote, jamaa amekasirika panagoma pale. Sijui kama unanielewa. Biblia inasemaje? Tafuteni kuwa na amani kwa bidii. Kwa hiyo na mimi Mungu aliona hiyo ni sehemu ya bidii. Nikamwambia ngoja nikuwekee yenye lyrics. Soma. Eti kumbe alikuwa anamaanisha. Nikamwambia naijua historia ya huo wimbo Muzina. Mimi nani nisimhadisie? Nikamhadisia. Alivyoona kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naye akawa anaupenda penda. Na mimi niliuweka huo una play all the time. Ilipofika saa kwenda kwenye huduma. Ambia tuombe, nataka kwenda kanisani. Sio wewe, likitokea limetokea, Na wewe unanuna kama bamia zile ndogo, nani ndogo chungu zile ambazo siku hizi hata tuzitaki. Unakuwa kama ngogo. Unasubiri majamaa sasa hivi ya kubembeleza yana mikopo yana stress, jibembeleze. Usipojibembeleza una dedi. Mjini tunasema una danja, jibembeleze. Sisi Arusha tunatumiaga hiyo lugha, usipojibembeleza una danja. Kudanja ni kufa. Usipojibembeleza shauri yako. Nasubiri anibembeleze. Mapenzi ya Kihindi. Mnyakyusa wako huyo mgumu hivyo, hakubembelezi. Hakubembelezi. Wajibembeleze tu, jiimbie nyimbo zako moyoni. Yende mbele injili yo. Ende mbele. Jipambie tu. Bwana asifiwe. Ukiona kimekuzidi, wewe unasubiri akuletee zawadi. Nunua li chocolate lako weka ndani. Nunua li ice cream lako weka ndani. Sasa una hasira, chukua ile ice cream ligumu, kula, itaisha hasira na uso utakaa vizuri. Unasubiri ununuliwe. Hey, nyie. Hekima ya kutatua nini? Hekima ya kutatua nini? Alibaki ana amani, na mimi nimebaki na amani. Nikirudi tu nikitokea mlangoni, naingia na mbwembwe za muzina. Kwa hiyo anacheka tena. Mambo yanaendelea. Alafu baadaye tukiomba, Baba tusaidie, mambo ya kale yamepita. Na yani ili ajue ya kale yamepita, ya kale yamepita na yote yamekuwa mapya. Unaendelea. Yamekuwa nini? Mapya. Na unashuhudia. Na mtu akiwa ndani ya Kristo, asante maana tuko ndani ya Kristo, anasikia tuko ndani ya Kristo. Kuna mambo mengine hatumwambiagi Mungu, tunaambiana, yani this is your message. Bwana asifiwe. This is your nini? Your message. Uzuri kwa Mungu hatuna taarabu tena. Hamna message ya taarabu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwingine anasema sasa mtumishi, mimi niliolewaga tu nimeokoka. Na hata sijui hizo nyimbo, naenda kamwambia mvua ilianza kunyesha bila. Mnyie tuendelee na ibada. Tamaliza kweli. Bwana asifiwe. Tafuta kukua kiroho. Bwana asifiwe. Tafuta kukua nini? Kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unavyong'ang'ana na mastress yanakuchosha. Na uzuri hizi lotion tunazopaka haziondoi stress. Sijui stretch marks zinazoletwa na stress haziondokagi, hizo ni konki. Hizo ni nini? Ni konki. Oh, mimi natumia vitamin C sana. Ngozi ya stress haitolewi na vitamin C. Inatolewa na moyo uliochangamka, ni dawa. Sijui kama unaelewa. Utakula vitamin C, utakula sijui vidonge gani vya ngozi, mtaenda kuwekewa na madripu. Ngozi ya stress haiponi kwa namna hiyo. Mmeelewa? Mimi wananiulizaga unatumia cream gani? Natumia kicheko. Okay, ndio darasani. Kinachodhihirisha umekuwa kiroho ni viwango vya ufahamu ulionao katika Mungu na hata katika maisha yako ya kawaida. Bwana asifiwe. Kinachodhihirisha umekuwa kiroho ni viwango vya ufahamu ulionao katika Mungu na hata katika maisha. Pale kwenye kuchukuliana, aisema omba sana kuhusu uweze kuchukuliana na mwenzako. Kumbuka huyo mtu ndio yani ndio either wewe utangulie au yeye atangulie, ndio mchezo huo umeisha. Kwa hiyo usipokuwa unajiombea, hiyo ni issue. Mimi kuna wakati hata nikimwona mtu anaanza kuongea atanikwaza. Naweza nikamwangalia, anajua niko very attentive kumsikiliza. Namwambia, Mungu uliye hai, saidia moyo wangu. Yaani mtu anaongea maneno 20, unaweza ukaitikia kumbe umesikia mbili. Huku ndani unamwambia Mungu, saidia moyo wangu usiharibike. Namba 2, nisaidie kusamehe hata kama jambo likoje. Namba 3, nipe kumpenda hivyo alivyo. Namba 4, nisaidie niendelee kumheshimu bila kumdharau.
Sijui kama mmesikia hayo maombi ya kusaidia na wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hivi unafikiri kwenye ndoa kwa nini mnadharauliana? Kwa sababu ukimwona ameongea ovyo na sio hivyo, sio haki. Kile kitu kinakuuma. Kikiuma, maneno yoyote mabaya, mwanamke na mwanaume ulioko mahali hapo, chochote kibaya unachomfanyia mke wako au mume wako kinamega kiwango kikubwa sana cha upendo. Especially maneno yanapasua moyo. Hivi mnafikiriaga zamani mlipokuwa mnaandikiwa barua na mshale umepita hapo moyoni, ni uongo? Ni kweli. Hapa sioni hata mtu aliandikiwa barua, labda Mama Chale. Haleluya. Hii Machale leo hayupo, eh? Nitamtumia hii message. Kwa hiyo kinachokukuza pia kiroho, ngoja nikwambie, kinachokukuza mtu kiroho ni aina ya chakula unachokula, kwenye mabano mafundisho. Kinachomkuza mtu kiroho ni aina ya chakula unachokula cha kiroho, kwenye mabano mafundisho. Kinachokukuza ni maarifa ambayo unapata kupitia nini? Mafundisho. Kinachomdumaza pia mtu akaonekana bado ni mtoto na ni mtumwa ni aina ya chakula anachokula cha kiroho. Nisomee Wakorintho wa kwanza 13:11. Mwingine afungue Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2.
Wakorintho wa kwanza 13:11.
11.
Nasema, lakini nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Petro 2:2. Petro wa kwanza
Petro wa kwanza
2:2.
2:2, maandiko yanasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Rudia.
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Umesikia sasa? Anasema mtamani nini? Maziwa. Nikisema kukua kiroho, unatakiwa sasa isikiliza. Kukua kiroho inategemea na aina ya chakula. Nikisema chakula ni mafundisho. Sasa ngoja niweke hichi kitu. Watu wengi hamkui kiroho kwa sababu ni wazururaji. Ngoja nirudie. Watu wengi hamkui kiroho kwa sababu ni wazururaji. Naomba nikwambie, kipindi cha ukuaji unahitaji chakula kinachokutoa hatua moja kwenda nyingine, na si kila mtu ana fundisho la namna hiyo. Sio kama mnanielewa vizuri. Bwana asifiwe sana. Saa hii mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini ukweli nasema mbele za Mungu aliye hai na madhabahu ya mbinguni, sio kila mtumishi ninamsikiliza, na sio kiburi, sio kiburi kabisa, sio kiburi kabisa. Naomba niseme hivi, wamama tunapozaa watoto, manesi mpo, kuna nesi hapa, unaambiwa mnyonyeshe mtoto miezi 6, kwa sababu yale maziwa si tu ni chakula bali ni kinga. Sio kama unanielewa. Miezi 6 bila kumpa maji, si kwamba maji ni mabaya, wanahofu hata kwenye maji kunaweza kuwa na bakteria vikamdhuru nani? Mtoto. Kwa hiyo wanaona kitu salama kwa mtoto peke yake ni maziwa ya mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia, ni maziwa ya nini? Ya mama. Kwa nini anasema yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, ambayo hayo yatawasaidia katika kukulia nini? Wokovu. We ni mdada, ni msichana? Njoo. Mama wakati ananyonyesha mtoto, sasa sijamwambia uangalie wale, nigeukie huku. Mama wakati ananyonyesha mtoto, si unaona huu mgusano sio tu unamsaidia mtoto, sijakwambia ufanye chochote kwenye nyonyo. Huu mgusano.
Si tu wa kumpa mtoto chakula, bali na viwango vya upendo. Kuna kitu kinakuwa transferred kwenye moyo wa mama na moyo wa mtoto. Sio kama unanielewa. Sasa nyie mabinti ambao ni wataalamu wa kukamua maziwa na kuweka kwenye chupa, kuna kitu watoto wenu wanakuwa ambacho hawakui nacho. Anavyosema yatamanini maziwa. Na mimi siko kwenye propaganda eti niwapigie debe msiende makanisa mengine, na kuonyesha umuhimu wa kulishwa nyumbani kwenu, kwa sababu mwenye uchungu zaidi wa kiwango chako cha ukuaji sio chakula cha jirani, ni chakula cha nyumbani kwenu. Sio kama unanielewa? Sisi wamama tunajua. Sisi wamama tunajua. Tena sisi wa zamani, ukienda kula kwa watu unachapwa, kwa sababu mama hana uhakika na chakula unachoenda kula. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo hichi kitu kinatuchelewesha makanisani kukua kiroho, kwa sababu unafikiri unaenda kutafuta neno litakalokutoa kwenye tatizo. Mungu hatumagi neno la kutoa kwenye tatizo. Mungu anatuma neno la kukuponya. Namba moja uponyaji, namba mbili kutolewa. Na Mungu hamtoi mtu mpaka amponye. Kwa hiyo kuna watu mnakimbia process za ukuaji, mnataka Mungu avunje process akutoe kwenye maangamizi. You will struggle. Sio kama unanielewa? Sasa haya mafundisho nifundishaga yanawakwaza watu. Kwa sababu utaenda mahali fulani utaambiwa hujafika stage ya kuvunja laana, don't go, subiri kunywa maziwa. Sio kama unanielewa? Usiende kurush kwa sababu saa hii haya mabango nikiweka mimi nikivaa nimependeza, nimeshika na mic, una uhakika huyu mama mnene lazima ana upako wa kunitoa. Roho Mtakatifu kakwambia uende kule, na kwanzia umeenda kule. Watu wengi wamekutana, mchungaji, watu wengi wamekutana na mafundisho sio ya kuwakuza, mafundisho ya kuwatisha. Na wengi mnatoa sadaka huko na huko, si kwa sababu mnampenda Mungu, mmetishiwa. Usipotoa unakufa. Haufi. Sadaka moja ya kukuokoa ishatolewaga ya Yesu. Mimi nishaendaga mahali fulani kipindi na mimi natafuta msaada, nikakutana na nabii mmoja, tena mtumishi namjua mpaka saa hii ana mahusiano na watu fulani wa karibu yangu. Nikutana naye, nafikiri siku akiniona nimekuwa hivi atashtuka. Nilipofika kwake akaniambia, mama. Nikamwambia ndio. Hivi unajijua? Na mimi nilikuwa na kiburi. Ndio najijua, kwani sijijui mimi ni Florence? Sijijui ni mrefu mwembamba, nilikuwa mrefu mwembamba. Najijua. Hivi unajijua? Una kitu kikubwa. Najua. Mungu alinieleza. Alinieleza wapi? Kwenye yale maombi niliwashuhudia ya kunena kwa lugha. Hey, najijua. Hasa nabii nimemzibia kutabiri. Kila unabii ninao. Akaniambia, naona unaenda mbali sana. But come, akaweka na kizungu, sio akajua nashtuka. Kichwa yenyewe ishakuwa mbovu. Yesu ndio yuko kwenye matengenezo. Anambia, but come and try my God. Hapo akaniambia, naona una agano gumu sana. Agano gumu la nini unajua? Come and try my God. Hilo agano litakukosti, unaweza vunja. Akamwambia si alivunjiki wala sivunji. Sasa siendi kumtry his God. Kwa nini kamjaribu Mungu wake? Na mimi nina Mungu. Sio kama unaelewa. Na mimi nina nani? Nina Mungu. Kilichonipa uhakika na ujasiri ni sauti ya Mungu ndio natembea nayo, ya ahadi ninazoziona mbele. Na kila Mungu alichonisemesha kimetokea. Kwa hiyo hii kukimbia kumkimbia watu wengi imewakosti ya mkui kiroho. Sio kama unanielewa. Kuna mafundisho ya kukukuza, kuna mafundisho ya kutiwa moyo. Kuna mahali unahitaji kutiwa moyo, unahitaji kukua. Sio kama mnanielewa wana wa Mungu. Juisi peke yake haimkuzi mtoto. Mtoto wa kijiji hata aliyekosa juisi amekuwa. Sio kama mnanielewa vizuri. Juisi, kuna mafundisho ni juisi. Achana nayo. Bwana asifiwe. Achana nini? Tulia ukue. Mimi nilikuwa sina kiherehere cha kuzunguka. Niliweka mguu mpaka nikasikia nimeiva, mpaka unaanza kuona sasa huku ndani hapatoshi tena. Sijui kama unaelewa vizuri. Kwenye fundisho nakaa kufundishwa, penye kuomba nakaa kuomba, penye kutangaziwa mfungo wa kanisa lazima nifunge. Nakumbuka kuna siku ilitangazwa maombi ya mfungo siku 21. Ndio mara ya kwanza kutangazwa mfungo siku 21.
Nilikuwaga Kanele, watu wote walifunga wakaishia njiani. Tulimaliza watu wanne na baba mmoja ambaye enzi hizo, jamani, nyie watoto wa 2000 hamjui. Enzi hizo ukisikia Mayelu inafungiwa hapa, anakuja kanisani, hey, ni papa ana Mayelu. Ile 21 ilikata mafuta. Kumbe Mungu alikuwa anatutengeneza, hataki mambo makubwa kabla tukiwa watoto. Alikatwa mafuta. Siku anaulizwa, tunaulizwa nani wamemaliza mfungo? Watu wote walikata njiani. Nilisimama na huyo baba na huyo tulikuwa wadada watatu na mwanaume mmoja. Tulimaliza siku 21. Tukakaa siku ya kwanza, ya pili, ikatangazwa maombi ya siku 19 ya kuombea nchi. Jumlisha hapo 40. Nikaingia tena kwenye mfungo, nikapambana, nikamaliza. Wakati watu wanaona wanateswa na mchungaji, mimi Mungu alipata nafasi ya kunitengeneza. Kwa kuna wakati ninyi wenyewe mnawekewa mafundisho mfululizo, mnaona ni mateso na ni kero, kumbe Mungu kuna mahali anakutengeneza. Na Mungu akutengenezi kwa ajili yako, una watoto lazima utengenezwe. Juzi niliwaambia, onyesha mtoto Mungu wako. Mtoto wako asaidiwe na Mungu wangu, mtoto wako anasaidiwa na Mungu wako. Someni kwenye Biblia, Ibrahim na Isaka na Yakobo walikuwa wana Mungu wao. Ibrahim alisimama na Mungu wa Ibrahim. Isaka aliona Mungu wa Ibrahim. Isaka alimtafuta Mungu wa Ibrahim. Isaka alimtafuta Mungu wa Musa. Isaka alimtafuta Mungu wa nani? Wa Ibrahim. Sio kama mnanielewa. Isaka alimtafuta Mungu wa Adam, alimtafuta Mungu wa nani? Wa Ibrahim. Isaka alimtafuta Mungu wa Mzee Tera, alimtafuta Mungu wa nani? Wa Ibrahim. Watoto wenu wanaoharibika, shida iko kwenye makanisa tunayosali, iko kwako na mke wako, iko wewe na mume wako. Mungu wako ni nani? Bwana asifiwe. Ni lazima mnichukie na utatumia message huyu mama anafikiri amalize ishie. Na siishi. Nimegairi. Bado nipo, bado nipo, nipo sana. Kuna vitu nimeona mpaka mzee mchungaji comrade kule anacheka kabisa. Bwana asifiwe. Uvivu wa kutulia kwenye matengenezo unakosti watu wengi sana. Chakula gani unakula? Si kila chakula unakula. Mimi nakwambia hivi, hapa nina mafundisho nimedownload ya watu, ya watumishi, na video za lisali moja kama 200. Lisali moja dakika 50, dakika 40. Lakini nikikutajia hao watumishi ndio ninaowasikiliza. Na sio kwamba ndio nimeanza kuwasikiliza. Kipindi nimeokoka niliendelea kusikiliza watumishi wetu huku wengi tu. Nakumbuka siku moja niko usingizini, Mungu akaniletea mtumishi mmoja. Mtumishi mmoja amevaa nguo za dhahabu, suti ya dhahabu. I have never seen that suit in my life. Suti ya dhahabu, kiatu cha dhahabu, suruali ya dhahabu, koti ya dhahabu. Hapa nikafichwa sura, lakini nilimjua ni nani, ni mtumishi nani. Akaja kwenye ulimwengu wa roho akanikumbatia kwa nguvu. Nikamwambia nilikuwa natamani uwe baba yangu ya kiroho sana. Kuanzia siku hiyo kwenye ulimwengu wa roho Mungu akaniambia huyu ndiye atakuwa baba yako kukulea. Sio kama unanielewa. Alafu kumbuka siko naye karibu, sijawahi kumuona. Nilivyoanza akaniambia fuatilia sana mafundisho yake. I say, nilikuwa na diary kubwa namna hii. Nilifuatilia mafundisho yake. Uwepo wa Mungu ulikuwa sio wa kusearch. Hii kitu tunavuta. Ah, no, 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 no. Tukinyanyua mikono, nikinyanyua, nilikuwa naona, yani ndio transformation nilivyoanza kuona kuanzia kwangu mpaka kwenye huduma. Sijui kama unanielewa vizuri. Sio kwamba hakuwatumia wengine, amewatumia sana. Lakini nakueleza Mungu aliniambia maana yake ninahitaji kilichoko ndani yake, aina ya hekima na maarifa yalionayo kunitengeneza ili nifae. Ukitaka Mungu akutengeneze, hata kutengeneza unavyotaka, atakutengeneza anavyotaka. Bwana asifiwe. Nikaanza kutengenezwa na nikaanza kuona hatua ya kukua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wengi tumechelewa kurithi kwa sababu ya viwango hivyo. Chakula unachokula kinachangia sana, kinachangia sana ukuaji wako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, chakula. Kuna Watu hampendi chakula. Mnapenda nini? Mnapenda nini? Eh? Mnasema mimi usiku silagi nakula mboga mboga, na nyie ndio hivyo hivyo ulimwengu wa roho mnakula mboga mboga. Wakati chakula kinajengwa nini? Kuna nini? Wanga, vitamini na nini? Na mafuta. Kwenye ulimwengu wa roho unahitaji vyote. Chakula cha kujenga mwili, cha kutia mwili joto na cha kuupa nguvu mwili. Hivyo ni vyakula kwenye ulimwengu wa roho unahitaji. Unahitaji chakula cha kukujenga. Chakula cha kukujenga ni kipi? Ndio kile Mungu alimwambia Petro. Akamwambia Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Maana yake aliachilia mafundisho ya kulijenga kanisa. Sio kujenga kanisa majengo, kujenga watu. Mafundisho ya kumjenga mtu, ya kumjenga mtu anakuwa strong kiroho, anakuwa jitu kiroho. Hatuwi majitu kwa kupiga makelele, tunakuwa majitu hao tunavyoapua kwenye spiritual realm. Na kiwango chako cha ukuaji wa kiroho kinaamua kiwango cha mamlaka. Kwa Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu. Mnaelewa kidogo? Mnaelewa? Hasa mbona hamsemi ni saa 2 kamili? Eh? Eti bado nishakushtukia wewe unatakaga niendelee kila siku. Bwana asifiwe. Unasemaje Lukman? Ya kwangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, Mungu atusaidie mkue. Amen. Aha, asante sana Roho Mtakatifu, nisikilize hii. Kuna wakati mafundisho yale mnaambiwa maziwa. Mtoto kila stage anahitaji aina ya chakula. Sijui kama unaelewa. Mtoto anapokuwa mtoto anahitaji maziwa. Akishamaliza labda miezi 3, wale tunaoenda kazini mapema, miezi 2.5 mimi nilikuwa naanzisha watoto wangu maziwa. 2.5 ili 3 kesho. Mimi nikianza kwenda kazini namwacha nyumbani anakunywa maziwa, tena sio maziwa matupu, na uji uliochujwa uliochanganywa na maziwa. Ni wamama wa zamani tulikuwa tunalisha bwana. Kauji kembamba kalichochujwa kamechanganywa na nini? Na maziwa. Kwa hiyo na make sure nimeacha chupa ya maziwa na kachupa cha uji. Kwa nini uji? Kishike nini? Tumbo. Maana yake kwenye wokovu tukienda hivyo hivyo, kuna mtu ana mafundisho ni maziwa. Sio kama unaelewa? Kuna mtu ana mafundisho ni nini? Maziwa. Sasa umekaa unadharau kwenu, unaenda kuzunguka kote unakutana na nini? Maziwa. Wewe ni mtu mzima. Mtu yani mimi hapa hata kama ni Masai ukinishindisha na maziwa mtashangaa naanguka pu, mtasema mama ana upako, kumbe njaa. Kumbe nini? Njaa. Sio kama unaelewa. Kwa kadiri unakuwa unahitaji chakula kigumu, kile ambacho mnataka kufanya nini? Kutafuna. Achana na hizi blender zenu. Zamani akipikicha hapo anaacha na madonge donge, ili mtoto hata kama ana meno manne unamwona anakitafuna, anakuwa trained kutafuna. Anakuwa trained kufanya nini? Kutafuna. Akienda enda unasikia hata kama kanakaa anamegewa ugali, kanapigwa mchuzi, analambishwa, anaachiwa mpaka anameza. Nini anatafutiwa? Kujengwa. Bwana asifiwe. Hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho, kama yalivyo madarasa, kama ilivyo primary, kama no, tuanzie nasari. Kama ilivyo nasari, kuna walimu wa nasari. Sio kama unanielewa? Kuna walimu wana level za nini? Nasari. Kwa hiyo ukienda kule utasema yani ninamuelewa, mafundisho yake ni mepesi. Kwa hiyo watu wanapendaga kwenda nasari kwa sababu wanafikiri nasari na ukiwa nasari unapewa kila kitu. Mtoto akilia anafanya nini? Anachunguliwa ili kile kinachomliza, anasaidiwa kuondolewa ili kisema nini? Asilie. Ukikua kuwa, ukilia, sio nyie, sisi, ukilia tena kama umevuruga unachapwa, na ukikosea unachapwa, ukilia unachapwa tena. Hata Mungu yuko hivyo hivyo. Kuna stage. Kuna nini? Sema stage. Ukiona stage darasa la kwanza, mwalimu wa nasari afundishe nini? La kwanza. Jamani, mwalimu wa baby class anafundisha standard 1. Na kuna mwalimu anaenda mpaka standard 3. Mwingine akiwa ameadvance kabisa anaishia 4. Uongo kweli?
Siku zote mwalimu darasa la 5 anamudu la 6, kidogo la 7. Lakini kuna wale wanakabidhiwaga madarasa ya kumaliza mtihani. Uongo kweli? Kumaliza mtihani wa nini? Wa taifa. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo na mafundisho yetu sisi watumishi. Alafu ukitoka hapo unaenda form 1. Kuna mwalimu ana mafundisho ya form 1, kuna mwingine wa form 2, kuna mwingine form 3, kuna mwingine form 4, mwingine 5 na 6. Mwalimu wa 5 na 6, ukishafika 5 na 6 umuhitaji tena mwalimu wa sekondari. Form 1 mpaka form 4. Uongo kweli? Sasa kwa sababu ya kuto kujitambua, haujijui uko stage gani. Kwa kila chakula unafanya nini? Kila chakula unafanya nini? Unakula. Ukifika level fulani chuo, unamhitaji mkufunzi, si ni sawa? Walimu wa vyuo wanaitwa wakufunzi kwa Kiswahili, si ni sawa? Pale unapofundishwa ukiwa chuo, anakutrain kwa ajili ya maisha, si ni sawa? Hivyo ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Muulize jirani yako, mwalimu wako nani? Na kule unapotorokea. Yaani Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akusaidie uweze kukua. Mungu akusaidie uweze kukua. Nilikuwa na vitu vichache nikuambie. Mambo yanayochangia kukua kiroho, namba 1, na kusomea tu, sifundishi. Namba 1. Kipaumbele chako ni kufanya mapenzi ya Mungu. Kipaumbele ni kufanya mapenzi ya Mungu. Mambo yanayochagua kwenye kile kitabu cha Yohana 4, nitafutia hapo anavyosema chakula changu ni hiki, niyafanye mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka. Andika tu Yohana 4, nitakupa huo mstari anautafuta. Chakula changu ni hichi, niyatende mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka nikaimalize kazi. I think Yohana 4:32, 34. Yohana 4:34. Hiyo utaipata hapo. Kipaumbele chako, mambo yanayochangia mtu kukua kiroho, kuyafanya mapenzi ya Mungu. Yaani cha kwanza, tafuta kufanya mapenzi ya Mungu. Usitafute kufanya ya watu au watu wakuone unafanya. Taka kufanya kile Mungu anachotaka ukifanye. Namba 2, kinachochangia mtu kukua kiroho, kiu ya Mungu kuongezeka ndani yako. Kuwa na kiu na mambo ya kiungu. Kuwa na kiu na mambo ya kiungu. Namba kwenye A unaweza kuandika kiu ya kusoma neno, kiu ya mafundisho, kiu ya maombi, kiu ya kufunga. Hiyo ni A, B na C na D. Unaipata kwenye Zaburi ya 63 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Hiyo natamani niisome. Wewe unafikiri Mungu alikuwa anampendea nini Daudi? Asubuhi kabla hajafanya chochote, asubuhi kabla hajafanya chochote, anaamka anamwambia Mungu, Zaburi ya 63 mstari wa kwanza mpaka wa 6, ukiweza kasome yote lakini ni 1 mpaka 6. Anasema, e Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu unakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Sijui kama unaelewa. Sio nchi kama nchi, maisha yanaonyesha yana ukame, maisha yamemchosha. Sijui unanisikia? Kwa hiyo anamwambia hapa nilipo nimechoka, nafsi yangu inakuonea kiu. Asubuhi na mapema, anaamka mapema kabla watu hawajaamka. Ndio wale tunakutanaga morning glory. Anasema ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako, maana fadhili zako ni njema kuliko uhai. Pale unapoziona fadhili za Mungu ni njema kuliko uhai wako. Anasema maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu, ndipo nitakavyokubariki maadamu ni hai. Kwa jina lako nitainua mikono yangu. Nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono. Kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Ninapokukumbuka kitandani mwangu. Muulize jirani yako, unamkumbuka nani kitandani kwako? Kuna mtu yuko na mwenzie lakini hamkumbuki. Haya. Ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Akishtuka hivi ni Mungu. Akishtuka hivi anamtafakari. Wewe ukishtuka deni la SACCOS, ukishtuka hivi kikoba, ukishtuka hivi deni la kazini ni kubwa hata ujue fungu la 10. Ukishtuka hivi unashangaa School fees imeisha na pesa bado haijatoka. Mungu akusaidie. Huyo ni Daudi alikuwa anamtafakari Mungu. Kwa hiyo kiu ya mambo ya Mungu yanakuchangia sana kukua kiroho. Lakini kwa bahati mbaya sana, saa hii kwa watu wengi kiu ya mambo ya Mungu imeondoka. Mimi mnajipima wenyewe. Nasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Maana yake wamebarikiwa wenye njaa. Maana yake baraka zinamtafuta mwenye kiu, baraka zinamtafuta mwenye njaa ya kiroho. Baraka zimtafutaji aliyeshiba. Aliyeshiba Mungu anasemaga ole. Okay, namba 3, kuchagua kumpendeza Mungu kwa gharama yoyote ile. Namba 3, kuchagua kumpendeza Mungu kwa gharama yoyote ile. Matendo 5:29, nilifikiri umeshafungua. Matendo 5:29, andika hiyo Matendo 5:29. Kuchagua kumpendeza Mungu kwa gharama yoyote ile. Kama hujafikia hiyo level, unahitaji msaada. Namba 4, hujafika hujasoma tu.
Mathayo 5:29.
Sio Mathayo, Matendo.
Matendo.
Mathayo ametoka wapi hapa ndani? Matendo.
Matendo 5:29.
Aha.
Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Ehe. Ukitaka kukua kiroho, ongeza kiwango chako cha utii kwa Mungu. Umeelewa vizuri? Narudia, ukitaka kukua kiroho, ongeza kiwango chako cha utii kwa Mungu. Namba 5. Ni namba ngapi nyie kwenu? Ah, andika hiyo hiyo. Kuishi maisha matakatifu. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 na mstari wa 17 na isomo. Kuishi maisha matakatifu. Nakaribia kumaliza, nimebakiza mbili.
Petro wa kwanza 1:16.
Aha.
Anasema kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu na kuwa kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Maana mimi.
Na ikiwa mnamwita Baba yeye ahukumue kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Utaanzia kwako, andika kuanzia mstari wa 15 mpaka 17. Namba 5, kiwango chako cha ibada binafsi. Umesikia hiyo sentence? Kiwango chako cha ibada nini? Binafsi na Mungu. Ibada binafsi na Mungu, utaenda kusoma Yohana 4 kuanzia mstari wa 20 mpaka 25. Ni 24 mwisho, sijajua 25, kasome hiyo. Ibada yako binafsi na Mungu. Namba 6, aina ya watu waliokuzunguka au wanaokuzunguka wanachangia sana ukuaji wako wa kiroho. Wanachangia sana ukuaji wako wa kiroho. Angalia umezungukwa na nani. Sio kama unanielewa vizuri. Maanake aliyekuwa kiroho atajitambua, atafanya maamuzi sahihi. Atajitambua, atafanya maamuzi sahihi. Kusema no sio dhambi. Kusema no ni maamuzi. Tena mengine ni ya kumpendeza Mungu. Utachagua uishi na nani, uwe na nani, uhusiane na nani, umwache nani, uende na nani. Huyo ni mtu aliyekuwa kiroho. Penda kila mtu, lakini si kila mtu ni rafiki yako, si kila mtu unaambatana naye, na si kila mtu unaomba naye. Sio kama unaelewa vizuri. Si kila mtu unafanya nini? Unaomba naye. Na hilo ndilo neno la Bwana. Na hivi sasa ni saa 2 na dakika ngapi? Hili neno leo linahitaji maombi? Halihitaji, linahitaji maamuzi ya kukua. Kesho wapendwa, ukweli kabisa sijaomba wiki hii. Kesho ni mchaka mchaka wa maombi kwenye mkesha. Ninafundisha jambo la kutumia urithi wa Mungu unavyoweza kuharibu urithi mbaya tulioupokea toka kwa wazazi wetu. Na kesho ndio siku ya kushughulika na damu. Inamisha kichwa chini nimshukuru Bwana. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya uaminifu wako, sifa na heshima na utukufu ni ya kwako. Asante kwa ajili ya neema na rehema, utukuzwe, uhimidiwe, ubarikiwe. Ninakushukuru sana kwa kusema na sisi. Mungu Baba, kukua ni maamuzi. Umesema mbele yetu umeweka njia ya uzima na mauti, ukatupa ushauri tuchague uzima.
Baba, ukatupa ushauri kuchagua dhahabu iliyo safi. Mungu, mpe mtu mmoja kufanya maamuzi kwenye maisha yake ya kuchagua kukua na kutafuta mafundisho kutoka kwako, apate nguvu ya kutulia miguuni pako kama Mariamu alivyochagua fungu lililo jema, ili ukamfundisha na kupata haki ya kuwa mrithi, mrithi wa kwako, arithie pamoja na Kristo. Baba, tunakutukuza na kulibariki jina lako. Tumekuja na sadaka, bariki kila mmoja atakayeenda kukutolea, usiache kumbariki na kazi za mikono yake. Mungu asikujue yeye peke yake na familia yake ikujue Mungu pekee wa kweli. Yeye akujue, watoto wake wakujue, ndoa yake, wanandoa wote wawili wakujue, katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Amina.